Kupewa mambo sasa. Mi nikawa nimegundua hapa ninavyozidi kupiga kelele mambo yatanipata zaidi, bora ninyamaze kimya. Nilivyonyamaza kimya pale mimi ikabidi nizimie makusudi. Nilivyozimia si ndo wanakuacha, wanajua umepoteza fahamu, yale maombi yanakupa yametulia. Lakini mie nipo kabisa, nipo timamu, lakini ule muda ambao ule baba alivyokuwa anaomba yeye, ile kweli mimi ile hali ilinitokea bila kujua.
Okay.
Lakini hiyo nilopelekwa kwenye hema hiyo, mimi nilivyoona kama nabonezwa sana, nikaona mimi hapa inabidi nizimie. Tofauti na hapo mimi nikitoka hapa washanichuachua kila sehemu.
Kwa usalama wako ukajizimisha bwana.
Eh, kwa usalama wangu, kwa sababu vile nilikuwa nalalamika naumia, kumbe ndio wanafikiria pepo linaumia, wanazidi kubinya pale sehemu.
Ndio.
Basi pale nilipojizimisha zangu sasa, hapo najizimisha kwenye kichwa changu nawaza, narudi vipi, napata ndege ya kurudi Dar es Salaam saa 2 au saa ngapi? Kwa sababu nikija nikichelewa nikisema kwenda kulala hotelini na huyu namuogopa mimi bado ya visa. Kwa hiyo juu chini mimi leo nimfikishe, yaani nimfikishe leo leo, na huyo baba yake atoke aliko, baba mjomba yake aje amuone binti yake kama karudi, mtoto uishe hapo. Basi nikawekwa pale. Nilipokuwa pale, yule mtumishi akitoka pesa anatakiwa akapate maji kidogo hayo, kwa sababu kuombea watu kama vile watumishi wenye nguvu za kula na kwa wanachoka.
Okay.
Na kama yule kweli mtumishi wa Mungu wa, yaani mimi ambavyo nilivyokuwa najisikia, yaani yule kweli ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Yuko vizuri.
Mhm. Basi mimi sasa kuna sasa kumbuka yule kaka naye ananitafuta pale kwenye sehemu tofauti tofauti, ananitafuta kwa sababu alishaambiwa nisifanyeje, nisiondoke. Huyo kaka anaitwa Chris. Christopher mwenyewe anaitwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa najua kabisa huyu kaka akinipata mie hapa mambo atakuja kurefuka mara mbili. Kapumzika, ushakaa sawa, inabidi uwe hapo upewe semina ya kutunza muujiza wako, umefunguliwa, nimepewa yale maneno pale, inabidi ukibisha umeharibu, ukijifanya una haraka umeharibu.
Ni bora.
Nikasikiliza pale kwa utulivu, ehe, nataka tule, hawa wana chakula cha uzima kimeshaandaliwa, sijui. Nikaambia mimi najisikia kula ndizi na nyama, iko chakula cha uzima, mimi nitakula tu, msiwe na haraka na mimi. Yaani mimi nafanya juu chini nipate namna ya kuondoka pale. Sasa mimi nilivyovurugika, viatu sina muda huo, viatu sina, pochi yangu yenyewe ilivyovurugika imeokotwa. Kumbe ukidondoka vile watu wanaokota vitu vyako wanaenda kuhifadhi. Basi nakuja kuambia mimi viatu sina na pochi sina, viko salama kabisa, tunangoja watu watawanyike, tukusanye viti, alafu kila mtu atapewa vitu vyake. Babangu nakuja kufika hiyo saa 1 kasoro ninavyokwambia, mie ndo nakuja kutafutiwa viatu vyangu, napewa na pochi. Basi kuna maombi ya kukesha kwa watu ambao wamefunguliwa kama hivyo, ni vizuri mkakaa mkakesha. Nikamwambia dada, sijaaga kama nilivyokuambia, sijamwaga mme wangu, naomba unielewe hapa, nimekuja kumpata ndugu yangu, naondoka nyumbani, sijaaga. Oh, mpigie simu na mpigie simu, Mungu anakupa kibali.
Ehe.
Nikasema mama hivyo, nikamwambia wewe dada, hivyo wanaume unawajua, unasikia. Nije nimwambie sijarudi nyumbani, ni Mungu kanipa kibali. Wewe mwanaume, Mungu mwanaume gani anaweza kumwambia habari za kibali?
Kibali cha wapi?
Nikamwambia usinione hapa, nimekuja mie mume wangu Muislamu anasali sala hizo, iko kibali cha kuja kukesha kwenye kanisa, nyie mnanitafutia talaka. Naondoka kama ifuatavyo. Hamna, leta namba ya mume wako, unataka kibali, una mamlaka sikia kukanyaga nge na nyoka, nikaelezwa. Sasa ni kuna misamiati mingine naisikia pale pale. Mimi nang'ang'ania kuondoka. Yule Kristo ananitafuta kwa sababu mtumishi alishamwambia mimi nisifanyaje, nisiondoke.
Sio.
Sasa kuna vyoo vile vya kuhama, tunavijua vile vyoo vinabebeka.
Ya.
Huyo mtu mikutano yake anakuwepo yupo vizuri, kwa sababu baada ya hiyo siku niishi kwenda tena kwenye mkutano wake uko mbele nitakuhadithia.
Sawa.
Basi nilivyoenda pale nikamwambia Aziza, hapa unajua namna nyingine ya kuondoka nini, mimi na wewe anza kutangulia wewe, nenda uane, alafu mimi niseme mbona haurudi. Nikija ile njia unaona pale anakuuza Biblia, tunaenda pale kama kuuza Biblia, tumeona wale bodaboda anapogombea watu pale, tukifika ukisha kaa bodaboda lazima atakuondoa. Ushanaelewa? Aziza tangulia, katangulia kaenda uani, baadaye mbona arudi? Nimekaa sana, huyo mama ananiambia nimpigie simu yangu simu aniombee kibali kuto, si nipate kibali cha Mungu, si kibali gani?
Nikamwambia mbona harudi, ngoja nikamwangalia mimi mwenyewe najisikia kwenda haja. Akaniambia yeye nenda pale, nikasema mbona simuone hapa mahali wataja ni ile sehemu nyingine. Nikamkuta pale kwenye Biblia, pembeni ya Biblia bodaboda amejazana kwenye mkutano, wanajua abiria wanawapata wengi, afu giza lishaanza kuingia.
Ndio.
Nikamwambia Aziza kaa, Aziza kakaa, yule mimi nimekaa, yule mama anapita, si nini na nini, wewe akaambia bodaboda chora.
Kumekucha.
Bodaboda naye akachora saba ndefu, akatoa pikipiki.
Ndio.
Wewe bodaboda, wewe una sehemu gani sisi tunaweza tukapata usafiri sasa hivi? Mimi nataka niende Dar es Salaam, wewe Dar es Salaam sasa hivi labda uwanja wa ndege na sasa hivi saa 1 na madakika, kama ndege inaondoka saa 2 dada ushachelewa.
Yaani maana yake, lakini mpaka dakika hiyo Aziza yuko na akili zake timamu kabisa.
Yuko na akili zake timamu, lakini ananiuliza mimi amefikaje. Kumbuka hiyo sini mimi bado sijamuelezea.
Ah, okay.
Yaani yuko timamu na anajua kwamba ana mtoto, ananiulizia mwanangu yuko wapi, hilo swala analo kichwani analijua.
Madonda yale alikuwa nayo, yale madonda sijui manini.
Lakini alikopo pale pale aliko nini vidonda vyake vilikopo vishakauka kauka.
Ah,
Yaani sio kwamba kukauka, yani ni vile vidonda ambavyo vinafanywa dressing bado.
ah, okay.
Na yani kumbuka yule muda, yani muda alopiga, yani mimi muda nakuja kupigiwa simu kwamba njoo sehemu fulani, ni mtu ambaye alionekana jana yake.
Ah,
Kwa hiyo hiyo process nini na nini mpaka nakuja kupigiwa simu jana walishamhudumia mpaka hiyo sio nini.
sawa.
Basi mimi nikamwambia tulitafute sehemu tulale, kesho asubuhi tunafanyaje? Tunaondoka. Haya, mwanangu yuko wapi? Nikamwambia mwanao yupo hapa, tuko hapa. Nikamwambia hapa kwanza tupo Moshi, umekujaje? Nikamwambia ulipata matatizo, nimekuleta kwenye maombi. Ikabidi kwanza nimpe story ambayo ya kumfanya kwanza afanyaje, anyamaze. Kweli tukaenda sehemu tukawa tumefanyaje, tumeenda kulala. Sasa mimi nikawa nataka nilipie vyumba viwili ili kila mtu alale sehemu yake, alafu mimi kwa akili yangu nilikuwa nimfungie Aziza kwa nje,
Yaani unamuogopa.
namuogopa, yaani bado mimi ile tukio siliamini.
Kwamba
Alafu sasa namng'ang'aniza huyo mjomba anipe namba ya yule mganga direct, yeye hataki, anahisi kama huyo mganga akipata namba zangu mie atakuwa ananitoa hela bila yeye kujua. Kwa hiyo naye ananinyima namba za nani, za yule mtaalamu.
Ah, kwa kuna namna mjomba alikuwa ananufaika na pesa zako.
Lakini mimi kwa sababu vitu vingi sikupo nampa, ananidanganya mtaalamu kasema hivi, toa hela, natoa.
Mm.
Tushaelewa kwamba kasema anatakiwa kiasi fulani kwa ajili ya dua fulani, ataka 1,500,000 nampa.
Mm.
Leo kapiga simu kasema hivi na vile. Kwa hiyo mimi nilipotaka ni mawasiliano moja kwa moja akawa ananinyima.
Mm.
Lakini mie lengo langu mdogo nataka nimuulize, haya huyu mtu kama kweli kashapatikana, nimekuja mpaka Moshi, huyu mtu nimemuona.
Mm.
Lakini ndo nipo naye na ana akili zake timamu, kuna kitu kingine chochote na usiku akitoweka, yani mimi natafuta, kuna vitu najiuliza mie ambavyo nataka nipate majibu direct kwa ule mtaalamu. Lakini huyo mjumbe ndo akashakuepo mshakunaku, namba hataki kutoa, mtu ishabakia naye.
Mm. Mhm.
Nikaenda hotelini kulipa, nimelipa vyumba hivyo viwili, nikamwambia Aziza, enda kaoge, nenda chumbani kwako, mimi naenda chumbani kwako.
Mm.
Akaniambia shoga, siendi. Toka lini? Mimi na wewe tukasafiri tukalala vyumba tofauti.
Mhm.
Kwanza nielezee tumefika fikaje, maana sijielewi. Nikamwambia tulikutoka kwenye maombi, wewe hospitalini ulikopo ushazidiwa, hali yako mbaya, na tukasema tukikwambia tukulete huku utakataa, kwa hiyo tukakusafirisha ukiwa umeshachomwa sindano umelala, nenda ndani kalale. Mimi namuogopa, lakini si yani yupo kwenye ile hali yake ya kawaida, ushoga anauona wa kawaida tu, yani ule ukaribu anauona kama ulivyo, yani anataka story kama mwanzo, lakini mimi si ndo najua kama yule alishakufa. Kwa hiyo unavyojaribu kutaka kumkataa kataliki kwa kifupi.
Mhm.
Namba ya mtaalamu sijapewa.
Mm.
Baadaye akaingia chumbani, ile kuingia na kuingia, mimi nikatoka nikamfungia nge kwa nje, nikabaki na funguo. Yani milango ilikuwa inatazamana, mlango huu na mlango huu.
Yaani huna imani naye kabisa.
Sina imani naye, mimi naona anaweza nibadilikia, lolote linaweza likatokea.
Mm.
Yaani tukuwa na imani naye kitimamu kwamba okay, alishafariki karudi huko timamu. Iko kitu mimi kwenye nafsi yangu kilikuwa kiniingia.
Yaani sio rahisi na hujawahi kuwaza, na hata hayo magumu yote uliopitia, machangamoto hujawahi kuona tukio kama
Sijawahi kwa sababu watu wote ambao mimi nilishapoteza, ningejua kuna uwezekano wa wale watu kurudi, mimi ningefanya namna wakarudi. Na kitu kingine kinachonishangaza, na maana yale matukio yanafanyika yote, na maana wale watu kule kweli ambapo mimi walinipania mpaka ndugu zangu wamewachukua wote, mbona kwa Aziza imekuwepo ni ngumu, karudishwa. Yaani mimi naamini nipo naye, lakini mimi naamini kuna kitu kitatokea mbele kibaya.
yaani huna imani kabisa.
Sina imani kwamba hivi vitu vimeenda Wanakwambia watu, wanakwambia ukiona mchongo unafanikiwa sana kiwepesi, ogopa. Yaani hata ukiona wewe hapo ulivyo sasa hivi una shida na kiwanja, hapana pale ukapata kiwanja Kikombezi Beach kinauzwa milioni 1, kimbia. Ujue tu kuna shida sehemu, yaani kuna kitu kimefanikiwa kirahisi,
Lazima kuna namna hapo.
Lazima kuna namna, yani kuna namna ambayo, yani kuna namna au unaweza ukakuta tena uzuri na kuhadisia hapa mtaani kwangu ninapokaa kuna nyumba nzima ina aluminium, iko ndani ya geti, ina vyumba vinne, ina furniture, ina vitanda, ina kila kitu, kukaa bure kwa mwezi 50,000.
Eh, bwana,
Ushaelewa?
Na iko sawa kabisa hiyo.
Iko sawa, nakwambia, ina bati zuri, ina aluminium, ina tiles, umeme unawekewa, maji unawekewa, umo ndani, kulipa kwa mwezi shilingi 50,000. Unaambiwa ukilala usiku wa kwanza, ukikucha wa kesho yake utahama asubuhi bila ndala na nguo zako utaacha. Nyumba ya shilingi 50,000, nyumba nzima.
Na kodi utaisahau.
Na kodi utaisahau, hiyo shilingi 50,000 utaiacha. Umeme unanunuliwa, maji unawekewa, shilingi 50,000, nyumba iko hapa, lami iko pale.
Yaani unanunuliwa mpaka maji na umeme.
Unanunuliwa maji mpaka umeme, ujiulize kama sio kuja kuingiliwa kinyume na vitu visivyoeleweka, au vitu vya hivyo ushi kusikia wapi? Na ndo mfano wa vitu ninavyokuambia, ukiona vitu vyepesi sana, jua kuna walakini hapo.
Kuna namna hapo.
Yaani kuna namna tu, ujue sio bure, yaani vitu kwenye maisha hivyo hivyo hivyo. Unaweza ukajiona umebahatika, kumbe hujabahatika.
Kumbe ndio umeingia kwenye tatizo.
Ehe, na hiki kitu kinapatikana sana, au mtu anakung'ang'aniza fursa. Unajua fursa, mtu anakung'ang'aniza fursa kweli, yani wewe si ndo mwenye shida, kazi huna. Mtu anakuja anakubembeleza, nenda pale pana kazi, ukienda pale lazima upate kazi, si uende. Au huyo bosi mwenye kazi yake anakupigia wewe simu, anakulazimisha, njoo, mbona hauji, kazi ipo, mimi nitakulipa hela yote unayotaka, njoo. Ujue wewe ndo fursa yenyewe.
Kweli kabisa.
Yaani ujue wewe unayeng'ang'aniza, wewe ndo fursa, huko hamna kazi wala nini, wewe ndo kazi yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni
Lakini kitu kikiwa kigumu kukipata, maana yake hapo kidogo.
Ehe. Hata angalia mwanamke mrahisi kumpata au mwanaume mrahisi kumpata, naye anaondoka kirahisi vile vile kama ulivyompata.
Kweli.
Yaani uta mwanamke leo ulikutana naye asubuhi saa 3 kwenye miogo, baadaye saa 6 saa 7 akakwambia ajana, ukamnunulia chipsi. Ndo habari za wanawake. Au umekutana naye asubuhi kwenye miogo, saa 7 anakwambia ajana, saa 12 nywele zake zishafumuka, anajisikia kwenda kusuka, saa 3 kaja kwako umekula mzigo, mapenzi yashaisha. Siku hiyo moja nywele zitafumuka, yeye mafuta yameisha ghafla, gesi imeisha, hujawahi kunywa chai kwake, kumbuka.
Kodi.
Kodi hapo hapo anadaiwa. Yaani hiyo hiyo siku meseji ya kwanza, umeshindaje? Salama, natamani nikuone tena mwenzio, na mawazo, nadaiwa kodi hapo kwa hapo. Ah. Na ndio hivyo hivyo mimi kitu nikawa nasema hili jambo la Aziza limeenda kirahisi, lakini hili jambo lina mtihani.
Kabisa.
Ndio maana mimi nilikuwa namuogopa.
Ukamfungia mlango sasa.
Ehe. Nikamfungia, nikamkomelea kwanza, nikamfungia ndani. Hana simu wala nini, anagonga kimya, mimi nikanyamaza kimya, nasema nikimfuatisha huyu huyu atakaja anitoe mie roho.